Ulimi ni kiungo kidogo sana ambacho wakati fulani ukikitumia vizuri kinaweza kukuletea manufaa makubwa sana, lakini ukikitumia vibaya kinaweza kuwa na shida sana kwa upande wako. Mwandishi mmoja alisema, "Life is made by tongue, but life is destroyed by tongue." Kwa kinywa chako unaweza kuumba na kwa kinywa chako unaweza kuua. Watu wengi tumejikuta katika misukosuko ya maisha kwa sababu tu ya ndimi zetu. Mahala fulani umesikia kitu fulani ambacho huna uhakika nacho, ukakipeleka mahala pengine na ukapeleka isivyo. Matokeo yake umeleta mgongano. Watu wako mahakamani, watu wameuana, watu wametengana, watu wamegombana kwa sababu tu ya ndimi. Kuna jambo la msingi sana ambalo ni lazima tufanye katika maisha ya kila siku, kuchagua maneno ya kuzungumza. Ninazungumza wapi? Nazungumza na nani? Nahitaji kuwasilisha nini? Kwa nini niwasilishe? Mzee mmoja alisikia maneno kijiweni tu kwamba mpangaji wake anasemekana ni jambazi, naye akayachukua na kuyapeleka mitaani. Baadaye taarifa zikafika polisi, kijana akachukuliwa, imekwenda mahakamani, lakini mahakama ikasema taarifa sio sahihi. Sasa kijana akarudi mahakamani akitaka mzee amlipe kwa kuharibu jina lake. Wakiwa mahakamani, utetezi wa mzee ulikuwa ni kwamba mimi nilisikia maneno katika kijiwe changu cha kahawa na nikasema kama ilivyokuwa. Kwa hivyo sikuona kosa lolote kwa sababu ni maneno yalizungumza na mimi nikayachukua. Hakimu akamwambia ni kweli, lakini naomba nikupe mtihani mmoja mdogo sana. Andika maneno ambayo kijana amekuwa akilalamika. Akayaandika. Baada ya kumwambia haya maneno yakate kila mmoja yawe kidogo kidogo, alafu nenda nyumbani. Ukifika njiani tupa hayo maneno, kesho njoo tusome hukumu. Walivyorudi kesho yake, jambo la kwanza hakimu anamwambia, naomba urudi njiani uniletee yale maneno ambayo nilikwambia uyatupe, alafu hayo ndio yana hukumu yako. Sasa jibu la mzee lilikuwa, nitawezaje kuyakusanya yale maneno kwa sababu toka nilivyoyatupa jana upepo umeshayasambaza sana. Hakimu akamwambia mzee, kimsingi hicho ndicho ambacho kijana analalamikia. Ukishakosea, ukishasema jambo, huwezi kulirudisha. Kitu cha msingi unachotakiwa kufanya ni kuomba msamaha. Hata wewe, kuna watu ambao kwa bahati mbaya umekosana nao, mmekoseana kwa sababu tu ya maneno, kutoleana kauli mbovu. Huwezi kurudisha hiyo, omba msamaha. Ukifanya hivyo utatengeneza sehemu yako, utatengeneza sehemu yake, tutajenga jamii moja. Huu ulimwengu uko wazi na kuna vitu vingi vya kufanya na kuna njia nyingi za kufanya ili kuleta mapatano. Kitu cha msingi ni wewe na utayari wako. This world is open. Look closely.